PromoverTV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana mfalme Yesu. Tumerudi tena madhabahuni pa Mungu Jehova. Tumerudi tena mahali pa kimbilio la maisha yetu. Tumerudi tena katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Jina langu Mwalimu Glorimina Venansi Mpua. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tuko Arusha. Yesu ametupanda pale kwenye udongo mzuri sana wa watoto wa kiume na hasa wale wa mazingira magumu ya rohoni. Bwana ametupanda hapo. Kuna mtu mmoja akaniuliza, mwalimu, unapokea watoto wa kiume tu? Hapana, hapana. Aliyenichoma mimi mafuta sio mtoto wa kiume. Alinichoma mafuta mtoto wa kike. Maana yangu ni hii, tunapokea watoto wote. Cha msingi ni wale wa mazingira magumu ya rohoni. Ni wagumu kweli kweli, lakini Bwana anatupa neema ya kupita kwa sababu ametupanda hapo kwenye huo udongo. Na ninasikia kumfurahia Mungu. Ndiyo maana ninakushangaa sana mwenzangu mpendwa wangu. Kuna mila nyingi hapa duniani. Okay? Hebu tusiendelee kwanza, funika macho yako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa damu yako yenye thamani, tuko darasani tunajifunza, wazazi na walezi. Karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Utukufu na heshima na adhama zako, tukiomba na kuamini. Amen. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hasa tukizingatia kauli yetu mbiu ya mwaka huu. Miaka 6 ya utumwa, mwaka wa 7 ni wa maachilio, ambao ndo huu sasa 2026 ndo mwaka wetu wa maachilio. Na kama ndo mwaka wetu wa kuachilia, Bwana amelazimisha maadui watuachie. Bwana amelazimisha maadui watuachie sisi na wana wetu. Siku moja nilikuwa namuuliza mchungaji wangu alioniongoza sala ya toba. Nikamuuliza, Pastor, kwani kuna mila nzuri na mila mbaya? Alinijibu vile alivyoweza kuelewa. Akaniambia ndiyo, mila nzuri unaweza ukaishi na hayo maisha na bado Biblia sikuhukumu kama ni dhambi. Lakini mila mbaya usifanye kabisa, kwa sababu hiyo kitu ni kibaya. Kwenye mila hapo nizungumze kwa sisi wa Afrika. Sisi wa Afrika wenye hii ngozi nyeusi, kwenye mila ni changamoto kwa kweli, changamoto sana. Kuna makabila mengi ya Afrika na kila kabila lina mila. Sasa hizo mila ndo huwa zinatupelekea kwenye ugumu mno. Zinatupelekea sisi tunakuja kuishi kwenye hiyo madhabahu ya mila. Ndio maana hata saa zingine mtu umeokoka lakini unaishi maisha ya kimila, alafu unasema kwamba sioni umuhimu wa kuvunja madhabahu. Wewe usione wewe, mimi kwangu nishayavunja na sitaki kwa kumaanisha, kwa sababu mambo ya mila yana ugumu sana. Kuna mila zingine ambazo zinakuja kuwa ni changamoto sana kwa watoto wa kiume, changamoto mno hata kwa watoto wa kike. Mila potovu, mila ambazo hata serikali yangu haikubaliani nazo. Watu wameng'ang'ana tu mila, wameshikilia tu mila. Mimi nawaangalia, lakini sikosi kuwasemesha. Hata Christmas hii, no samahani, Christmas hapana, kwenye mwaka mpya nimewasemesha mila mbaya tuziache. Mila za kuadhibu mtoto paka na kufa. Hapana, hapana, hapana. Mila yangu mimi kwenye kabila langu, wala hata silitaji maana watanipiga mawe, lakini hata siogopi kwenye ile haki ya kutetea mtoto wa kiume, siogopi. Siogopi. Kwa nini?
Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Kwenye kabila yangu, wakati wa jando la mtoto wa kiume, walikuwa wanapiga miaka hiyo, wanapiga. Na mtoto wa kiume alikuwa anapelekwa jando kwa mila, kwenye mila, hapelekwi hospitali. Akipelekwa hospitali wanahesabu sio tohara. Tohara ni ile ambao wanaitaka wao, ya bila ganzi, ya bila nini, bila miaka ile. Lakini ashukuriwe Mungu, sasa hivi wameshaanza kubadilika sana. Sasa hivi wanamuita daktari. Sasa hivi hawataidi na wakunga wa jadi. Asilimia kubwa ya kabila yangu wanaita madaktari, madaktari ndo wanaosimama kufanya tohara kwa watoto wa kiume. Lakini miaka hiyo ilikuwa ni adhabu. Sasa mimi nikajua ni hiyo miaka imeshapita. Nimekuja huku kwenye makabila mengine nimekutana, kumbe bado iko mila, iko ya kupiga mtoto ameiba mahindi. Sifagilii wizi, naomba nieleweke, sifagilii wizi. Amefanya kosa, peleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa nini tuko na polisi? Kwa nini tuko na jeshi? Si wako kutulinda wananchi? Nenda mpeleke kwa mimi nishapelekaga. Kuna mtoto mwingine mimi alinishindaga hapa, alikuwa anakimbiaga tu hataki shule, nikampeleka Lupango. Nilishampelekaga macho yangu kabisa ya damu na nyama haya na akili zangu timamu. Nikampeleka. Nikaenda kwa mkuu wa kituo. Huyu mtoto anatakiwa shule, alafu na mimi wakati mwingine kama wako na ukorofi fulani hivi, mtoto ana miaka 21 nalazimisha ingie form 1. Nikampeleka mahabusu. Oh, anamwambia mkuu wa kituo, naomba niombee msamaha kwa mama, ni mama yangu mlezi, nimekuwa jamani, anitafutie kitu kingine cha kufanya, mimi siwezi kuendelea na shule. Nikamwambia huyu mweke ndani, fimbo za kutosha, mweke mahabusu. Mbona alibaki? Alivyotoka, mbona form 4 amemaliza? Si ndio huyo amemaliza mwaka juzi? Mbona amemaliza? Sasa unaposimama ile mila ya kupiga mtoto mpaka anapoteza maisha. Hapana, hapa tubadilikeni. Mtoto halelewi namna hiyo. Amekosa kwenda shule, amekosa kosa lolote unaloliona, sheria zipo, vituo vya polisi vipo. Wao hawatampiga kama wewe unavyompiga. Wao hawatasimama kinyume cha sheria kama wewe, watamuonya. Na kunao mpaka na magereza ya watoto, kunao mpaka magereza ya vijana. Kwa nini usiachie serikali kusaidie kuliko kuingia kwenye mila ambazo tunapoteza vijana wenye nguvu? Hapana, mtoto analelewa. Mtoto wa kiume amekosa na masikio. Chukua muda wa kuzungumza naye, chukua muda wa kusoma neno la Mungu naye, chukua muda. Huyu mtoto mpaka akomae kwenye wizi, changamoto ni wewe mzazi au mlezi. Wewe ndo mwenye changamoto, wewe ndo imekuwa shida. Vinginevyo asingeweza kuwa hivyo alivyo. Ulimpandia mambo mabaya, ulimpandia urithi mbaya, ulifanya dhambi mbele yake, ulifanya maovu mbele ya macho yake, alijifunza kitu kutoka kwako. Leo unapata wapi ujasiri wa kumchapa fimbo 70? Unapata wapi? Kama Bwana angehesabu maovu yetu, nani leo angesimama? Nani leo angesimama? Wale vijana walionivunja mbavu walikuwa watatu na kunikata uti wa mgongo. Leo hii nina mhubiri. Leo hii nina mchungaji ana kanisa. Kuna siku nitakwenda kuhudumu kwenye kanisa lake na nitaenda na Promover TV na sitaongea kitu mbele yake, lakini nitakwambia kumbuka ile ushuhuda wa mbavu. Ukisikia nimesema hivyo, mchungaji wa hilo kanisa ndo waliosimamaga kunishambulia. Leo ninajivunia. Na juzi amenitumia kuku. Nikasema huyo kuku nisile peke yangu, amekula na director wangu jamani. Nimewakausha vizuri nikamtunzia na director.
Amekuja nikampiga, sikumwambia, ndo sasa nasikia. Hebu fikiri, walipokuwa wamekamatwa huko ndani wanapigwa karibu ya kuuawa. Ningesema wapate hukumu. Ningesema ikiwezekana wanyongwe, ikiwezekana 1 2 3. Leo mimi ningekula kuku wapi? Jamani, Mungu wetu ana fumbo kubwa. Mtendee mema yule aliyokutendea mabaya. Mtendee mema yule aliyokutendea mabaya. Anapokufanyia baya saa hiyo hiyo, huyo mtoto usihesabu mabaya. Utazame wema wa Mungu. Nilishangaza madaktari, ndugu zangu walinizila, marafiki zangu, tena kama marafiki ndo walinichukia kabisa. Wakasema unawasamee watu wamekuchomoa ubongo, ubongo wa mgongo uko nje. Unaruhusuje watu hawa kuachiliwa? Leo nakula kuku. Kuku ametoka kwa yule. Sio hapo tu, kijana na kanisa. Amejaliwa kuwa na mke na watoto watatu sasa. Ana kanisa, anamtukuza Mungu pale. Amenikumbuka mama yake aliyenibomoa uti wa mgongo. Akasema, mama, kila nikikumbuka lile tukio huwa ninalia, namwambia Mungu pito hilo lisije likapita kwangu. Kimoyomoyo nasema sijui nimuombe Mungu. Hebu nipe ushauri, hebu nipe ushauri. Shuka kwenye comment hapo. Tuombe Mungu na apite kwenye huo wakati wa kubomolewa uti wa mgongo nini? Kwa sababu nilikaa ndani miaka mitatu. Miaka mitatu sisikiki mahali popote. Nauguza uti wa mgongo. Lakini leo hii niko sawa, niko sawa. Na yaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Unaposimama kulipa kisasi, hujui huyu mtu amebeba nini. Kweli amekutendea mabaya. Ndio maana umeita wazee wa kimila kumchapa mtoto fimbo 70. Ndio maana umeita, umekodi watu wenye nguvu ili waje wamwadhibu mtoto wako. Ndio maana jana amekuibia godoro, hakuna godoro ndani, sasa hivi unalala chini. Ndio maana umeenda kuita wenye nguvu ili waje wamfue. Katika mbavu sina, mbavu ni za kuchomelea. Nimekwambia nina ushahidi wa mbavu moja. Mbavu tatu, mbili zimefanya kuchomelewa. Mbavu ya tatu ndo hiyo imepinda. Mpaka leo hii nina ushahidi. Lakini ninakamata simu na kuachilia msamaha wa ndani kwenye kilindi cha moyo wangu. Ninasema ya kwamba Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Leo kijana wawili walikufa, mmoja yuko hai, ni mchungaji leo. Nimetoka kula kuku wake, ni mchungaji. Shida si kuku, shida lile tunda lilonalo pale. Furaha yangu kuona kanisa linavyomea, furaha yangu kuona utukufu wa Mungu unasimama, furaha yangu kuona anamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, furaha yangu kuona amesimama anashuhudia, anawaambia watu, hebu mwangalieni huyu hapa kwenye Promover TV, mmemuona anachosema? Sisi na wenzangu walikufa wawili, tulimkanyagaga mpaka uti wa mgongo na ambavyo tukafyatua. Hiyo huwa anashuhudia. Lakini leo hii ni ushahidi. Na huo ushahidi kuna siku utaniona nimesimama nikuhudumu kwenye lile kanisa. Haleluya, haleluya. Kwa nini uachie mila watoto wako? Kwa nini wazee wa mizimu na matambiko wasimame wamsemeshe mwanao? Kwa nini Disemba iliyopita umempeleka mwanao kupigwa chapa kwa malango ya giza? Kwa nini umempeleka kwenu kuhesabiwa? Kwa nini umempeleka makaburini mwanao? Umemficha hata mchungaji wako, umemficha mzee wako wa kanisa, hata jirani yako anayekualikaga kwenye maombi kila siku na yeye umemficha. Ndugu yangu, Kwa nini? Kwa nini umempeleka mwaka mpya huu, ukampeleka ukachukua na limbuzi na ling'ombe ukaenda kulichinja kwenye kaburi la marehemu babu, na yeye ukamweka hapo ukamnywesha nao mamichuzi ya watu waliokufaga, mamichuzi ya ng'ombe, lakini unamkalisha kwa watu ambao walikufa miaka nenda rudi. Unapanda vizazi viovu vinne, na hii dhambi iko chini ya mikono yako. Hukumu ya Mungu itakuwa juu yako wewe, madamu umeisikia sauti hii ya mtu aliyaye nyikani. Unalo ndugu yangu, unalo. Unaogopa laana, eti nisipompeleka mtoto kijijini, huyu mtoto nilimzaa na mme wa mtu, ngoja nimpeleke kwenye matambiko, ngoja ni. Lakini wewe ndo praise and worship. Yani hapo ndo huwa nachokaga. Hicho kipengele ndo huwa nachokaga. Wewe ni mhubiri kuliko hata Glorimina. Wewe ni mchungaji mwenye upako mkubwa kuliko hata Glory. Lakini cha kushangaza, unaficha mpaka washirika wako. Unawaficha kwamba sitaki mzee wangu wa kanisa nione, sitaki yule na yule, unafanya siri. Umeamua kuoa mke wa pili kwa siri. Umeamua kufanya vituko vituko kwa siri. Umeamua kumpeleka mwanao kwenye madhabahu za giza kwa siri. Unachopanda ni laana ya vizazi vinne. Unapanda laana ya vizazi vinne. Kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Ole wako wewe. Ndiyo maana mwaka huu kauli mbiu ya watoto ni miaka 6 ya kifungo. Mwaka wa 7 2026 ni mwaka wa maachilio. Mwalimu Glorimina na watoto wake, wawe wa kiume wawe wa kike, ni mwaka wa maachilio. Lazima tunaachiliwa. Lazima tunaachiliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kuachiliwa kwetu, kwa sababu mtoto hana sauti kwa mama yake. Leo mimi nimekuja kukusemesha, usimvalishe tena mtoto zile nguo za ajabu zilizochanika chanika zina madhabahu. Usimpeleke tena kwenye matambiko ya kwenu mtoto wako. Na kuomba sana kwa unyenyekevu, madamu wewe umeamua kuyaishi hayo maisha, si ni mtu mzima, usimpeleke mwanangu huko, sieti, usimpeleke. Unamtengenezea taabu sana, unamtengenezea shida mno, unamtengenezea mahangaiko ya juu. Matokeo yake mtoto anapoendelea kukua, mabaya yanaendelea kuwa mengi. Unasema kwamba ngoja nimpeleke kwa mila. Mila haiwezi kukulelea mtoto wako. Mila haiwezi kurekebishia mtoto wako. Viboko 70 haviwezi kufanya mtoto wako akabadilika tabia, ila viboko 70 vitasaidia kuua mtoto wako. Na kusemesha wewe, sisemeshi mtu mwingine, ni wewe. Viboko 70 vinampatia mtoto wako laana ya vizazi vyake vinne. Hatatazaa watoto wake watapigwa viboko 70. Atalea wajukuu watapigwa viboko 70. Atalea watukuu watapigwa viboko 70. Atalewa vilembwe viboko 70. Mtoto halelewi na fimbo hata siku moja. Mtoto halelewi na fimbo 70. Mzee wa mila hawezi kukusaidia kulea mtoto wako. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu anaweza kubadilisha watoto wetu. Yesu anaweza kuwatengeneza watoto wetu. Yesu anaweza kuwapaka mafuta watoto wetu. Yesu anaweza kutuboreshea watoto wetu kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo unaposimama na kuweka kwamba mila yetu mtoto akiiba aenda akachapwe fimbo 70, mimi nakushauri kwanza, mpaka aibe ametoa kwako. Ungesimama kwenye zamu yako asingeenda kuiba. Tunapokea hapa watoto wakorofi kweli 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 kweli. Yaani mtoto akifika tu hapa paka unasema, unapiga kwanza magoti, unasema Mungu, hapa nitavuka.
Hapa nitavuka? Lakini Mungu anakuambia kazi ufanye peke yako, Glory. Niko pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Na kwa sababu hata kupungukia wala hata kuacha, atamrekebisha huyo mtoto. Sisi hatujawazaa. Je, wewe uliyemzaa? Je, wewe uliyemzaa inakuwaje? Itakuwa ni zaidi, si eti? Ukijua kusimama kwa ajili ya utukufu wa Mungu, itakuwa ni zaidi. Itakuwa ni bora sana. Itakuwa ni nzuri mno. Usiachilie hukumu ya kifo kwa mwana wako. Achilia neema ya Mungu itembee kwenye maisha ya mtoto wako. Likizo hii kaa naye mtoto, mwambie, mpandie mambo ya kumaliza naye mwaka. Mpandie. Januari hii ndo tumeianza, kabla shule zinafunguliwa, muda sio mrefu kuanzia sasa. Lakini mimi nikuombe, pata muda wa kufunga na achana na yale matangazo ya kanisani kwamba tunafunga siku 21, tunafunga siku 40, tunafunga siku 80. Sawa, fungeni. Tunafunga mwaka mzima, si kanisani. Tangaza mfungo nyumbani kwako, nyumbani kwako, kuanzia mtoto aliyezaliwa. Ikiwezekana umekazaa katoto kana mwaka na nusu bado kananyonya, usikape nyonyo angalau masaa, kanyime kula angalau masaa haya, angalau lisaa hili, angalau nusu saa, angalau dakika 5. Uweke ile maana kwamba mimi na nyumba yangu tumefunga kwa habari ya huu mwaka wa maachilio, kwamba Bwana anakwenda kututendea mambo makubwa. Bwana anakwenda, unaorodhesha na mahitaji yenu. Masaa 12 tu. Wafungishe kulingana na umri wao. Wale wa masaa 12 waende. Yule wa lisali moja anayenyonya sawa. Yule ambaye wa masaa 2 sawa. Chai unaweza ukapitisha desha, kuna kuwapa watu chai. Utaanza kuwapa kuanzia saa 7. Wewe utakuwa mama bora. Sio bora mama. Wewe utakuwa mwinjilisti mzuri sana. Katika Zaburi ya 27, katika Zaburi ya 27, katika Zaburi ya 27, Bwana, okay, ya Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Nuru hiyo iangaze kwako, sio mila na desturi, sio mila na desturi, nimezikataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nuru ya Bwana iangaze kwako kwenye huu mwaka. Nuru ya Kristo itembee kwako kwenye huu mwaka, wewe na watoto wako. Nuru ya Kristo iangaze. Ikiangaza nuru ya Kristo, ikiangaza nuru ya Kristo, utaniambia, utaona vile neema ya Mungu ikitembea kwenye maisha yako. Nuru ya Bwana iangaze. Tangaza mfungo kwa watoto wako Januari hii, kabla hawajaenda shuleni. Tangaza kufunga, wanyime chai, pata muda nao wa kuomba, nieni mamoja. Tarehe 1 tulikuwa live na Promover. Ebu tafadhali nikuombe itafute hiyo clip. Ukiona huipati, omba msaada Promover ofisini. Ukiona huwapati, omba msaada kwangu. Namba yangu ndio hiyo nahitaji kila siku. Nitakupatia link ya ile ibada ya shukrani. Utakuta kule mwishoni mwishoni kila familia inatamka maneno. Ambatana nao. Ambatana nasi kwenye hiyo ibada. Utakuta kuna mafungu mafungu ya watu, mafungu mafungu, walikaa kifamilia familia. Tamka maneno. Unataka huu mwaka uweje? Tumekutangazia ni mwaka wa maachilio. Lakini je, hayo maachilio yanatokeaje kama wewe sio kung'ang'ana? Tuliambatanisha na sadaka zetu. Hatukuukamata huo mwaka tu, tuliambatanisha na sadaka zetu. Sadaka ya kupanda, sadaka ya mbegu. Kipindi kinachofuata nitazungumza habari ya mbegu.
Lakini kwa sasa ni kuonye wewe ambaye umesimamia sana habari za mila. Unaona mtoto wa kiume akichapwa fimbo mpaka anakufa, unasema mwanangu amekufa kishujaa. Anaenda kuzimu aisee. Maana ameuliwa kwa sababu ya dhambi na hajatubia dhambi yake. Sijui, labda alipata neema wakati anakata roho. Mambo ya Mungu ni ajabu, naweza tukamkuta mbinguni. Lakini faida yetu ni nini? Bwana ni nuru yangu. Daudi anasema Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Na wewe kiri, Bwana ni nuru yako kwenye familia yako. Haleluya. Bwana ni nuru yako kwenye nyumba yako, kwa watoto wako. Bwana ni nuru yako. Naamini live ikitangazwa na mbeba maono ya vipindi hivi, hautanyamaza. Hautatamani kukosa kwenye hiyo live. Na tutaomba na watoto pia. Tutasikiliza agenda za watoto. Tutasikiliza shuhuda za watoto. Alikuwa ananong'oneza nong'oneza tu kwamba huenda tukawa na live ya masaa mawili. Ni mengi sana. Kama live ya masaa mawili tutawapa watoto vipaumbele. Tutatamani kupokea simu za watoto wenye kushuhudia. Lakini pia na wale ambao watakuwa na mahitaji tutawaombea saa hiyo hiyo, tutakuwa live. Sasa kabla hajatangaza live, anza kurekebisha makosa madogo madogo kwenye boma yako. Kuna mtu alishakufaga kwa design hiyo, alipigwa na fimbo za mila, ni damu inalia. Ndio maana leo Roho Mtakatifu anatukumbusha, ananiinua kwa upya, ananirudisha tena kuzungumzia mambo hayo na kuyakemea. Limemuumiza Mungu. Roho Mtakatifu amekasirika. Damu sio na hatia inalia. Damu ambayo ingehubiriwa injili ikakubali. Damu ambayo ingesemeshwa mpango wa Mungu ikakubali. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapokwenda kumalizia kipengele hiki, sikia kujuta moyoni. Na wewe ambaye boma yako kuna mtoto wa kiume alikufa, hata kama ni miaka mingi sana ambayo imepita, hebu chota udongo wake. Chota udongo tuombe. Chota udongo tuombe. Dakika chache nasikia kuomba na mtu ambaye boma yao wamezika kijana ambaye alipigwa fimbo 70 za kimila akapoteza maisha na damu yake inalia. Hebu chota udongo, chota udongo, chota udongo, funika macho yako, funika macho yako, tuombe kwa pamoja. Mungu mkuu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye kuogofya, Ebeneza Elishadai, mwamba wangu na ngome yangu, tumwogope nani? Tumuhofu nani? Mungu ukiwa upande wetu, tumwogope nani? Uliye mfalme wa amani, uliye simba wa kabila la Yuda, chemichemi ya uzima ni wewe. Hakuna baba kama wewe, hakuna mwamba kama wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe. Tizama ndugu yangu huyu amekamata udongo. Yesu Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, mamlaka yako ishuke kwa rehema Baba, tusamee wa udongo. Mtu huyo analia Ebeneza kwa sababu alipoteza maisha. Baba, hakupewa neema ya kutubu. Sasa ile nafsi inalia kwenye huo udongo. Mungu mkuu Baba, achilia neema yako, damu yako yenye thamani kapenye, ipenye kwenye huo udongo, ipenye. Wewe endelea kuomba, mimi ninatoka hewani, lakini wewe endelea kuomba, endelea kutubu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikushukie ukiwa umekamata na huo udongo. Neema ya Mungu iteremke juu yako, mamlaka ya damu ya Yesu, uweza wa kimungu, shuka kwenye toba, shuka, shuka kwenye toba. Bwana amekuona ukiwa umekamatia udongo wako. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa habari ya kipindi kizima cha nusu saa. Baba, wewe umekuwa pamoja na sisi. Sante kwa neema yako, sante kwa kutukumbusha yote yanayotupasa sisi kuyafanya kwa habari ya mtoto wa kiume. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Umemaliza pamoja na sisi Baba. Ninakushukuru na kuabudu nikiomba na kuamini. Amen. Mwalimu Glorimina Venance Mpua amemaliza sasa kipindi chake, na namba yangu ya simu 076897 0768972891. Na kupenda na kujali na kuthamini zaidi ya yote. Miaka 6 Ya kufungwa. Mwaka wa 7 2026 ni mwaka wa maachilio. Haleluya, amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.